Kwenye hofu na kilio kile kimekujenga vipi baada ya kuona sasa kumbe nipambane na kivyangu vyangu?
Na hali yangu Kimenifanya nikue na nijue kwamba pale nilipofika sasa ndio nimefika na naweza kupambana na nisimame mwenyewe. Na nilifanya kazi hiyo. Nilifanya kazi hiyo.
Asante. Sasa Mheshimiwa Rais, tuelekee kwenye eneo la kazi. Ukisoma wasifu wako unaonyesha kwamba uliwahi kuajiriwa kama karani na umesema hapa dakika chache zilizopita katika Wizara ya Mipango na Maendeleo kwenye Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Ndio.
Wanaokusikiliza wanaona kutoka karani mpaka rais. Na sisi watu wa habari, nikivaa kofia yangu ya editor tayari naona kichwa cha habari au kichwa cha kitabu hapo, kutoka ukarani mpaka urais.
Mpaka urais.
Mheshimiwa Rais, hii ni hadithi nadra sana kutokea. Ni nini yamekuwa mapito yako ukiacha hii uliyozungumza ya shule na chuo, sasa umeingia kazini kwenye ukarani, umefanya kazi mbalimbali, nafasi mbalimbali mpaka kufikia hapa. Ni nini hasa kimekuwa, tutumie neno la Kiingereza, kinakudefine kwamba mimi Samia Suluhu Hassan naamini katika hiki siku zote?
Nashukuru. Ajira yangu ya mwanzo kama nilivyosema ilikuwa karani kawaida. Lakini jinsi nilivyokuwa nikifanya kazi, nilikuwa najiona kama pale nilipo sio pahali pangu. Lakini nilifanya kazi ile kama miaka 3 hivi. Lakini wakati nafanya kazi ile kulikuwa kuna watu wanakwenda kwa masomo ya juu na walinitumia mimi kukusanya data na taarifa kuwapelekea kufanya PhD zao. Kwa hiyo ile kuweza kukusanya nikaziweka vizuri nikawatumia ilikuwa inanipa moyo kwamba na mimi naweza kufanya. Lakini kama nilivyosema kwamba wakati naifanya ile kazi nilikuwa naifanya zaidi ya vile nilivyotakiwa kufanya, na nikajiona hapa sio pahali pangu. Na ndicho kilinipa sasa moyo wa kwenda masomo ya juu zaidi ili niweze kuondoka pale. Kwa nilikwenda mafunzo mbalimbali ya IDM nje, Pakistan, India, na nilipotulia mwaka 88 nikaajiriwa na World Food Program, lakini nilikuwa kwenye mradi kule Zanzibar. Nikafanya kazi kule kwa miaka 9 ndani ya ule mradi. Na unajua ukifanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa kuna experience kubwa sana unapata. Hata mwelekeo wako wa kazi ukirudi serikalini unajiuliza, hawa wanafanya kazi vipi? Unakuwa una mwelekeo mwingine kabisa wa kazi. Kwa baada ya miaka 9 nadhani kwa mwaka 97 nikamaliza nao contract. Nikarudi serikalini, lakini kama nilivyosema nikaona hapakaliki, sioni kazi ya kufanya. Kwa hiyo nikaventure kuingia kwenye taasisi zisizo za kiserikali. Nikafanya kazi kwenye taasisi zisizo za kiserikali na kama miaka 3. Kule unakuwa zaidi unakuwa activist kwenye taasisi zisizo za serikali. Lakini sasa nikaona, nilikuwa napenda sana kusikiliza Baraza la Wawakilishi kama bunge kule Zanzibar, na nasikia mawaziri wanavyojibu zile hoja, lakini ukweli mimi nafanya kazi na community huku, wananchi, na naona kabisa kwamba mambo mengine yanayosemwa kule sio yaliyoko huku. Nikaona nadhani naweza kwenda kuongeza sauti, ni wakawawakilishi wasio na sauti ndani ya baraza, niseme mambo yao. Kwa hiyo kilichonivuta kuingia siasa ni kwamba niende nikawasemee wananchi. Kwa nikauliza inafanywaje, nikaelekezwa inafanywaje, basi nikafata zile taratibu na Mungu akaniitikia. Nikapita vizuri tu. Kwa nikawa mwakilishi wa nafasi za wanawake ndani ya Baraza la Wawakilishi kwa mkoa naotoka Kusini Unguja. Kwa nikasema sasa watakao kuja na uongo hapa mimi nipo, sababu nimeshapita huko, hali ya wananchi naijua.
Lakini unalolipanga Mungu anapanga lake analolitaka. Kwa hiyo baada ya kuwapa kama mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, nadhani baada ya wiki mbili rais akatengeneza serikali yake, nikajikuta nimekuwa waziri ndani ya hiyo serikali. Na nadhani kuna kitu fulani Mungu amenipangia cha kuwa si wa kwanza lakini peke yake peke yake. Sababu kwenye baraza lile nilikuwa mwanamke peke yangu. Wengine wote walikuwa wanaume. Mwanamke alikuwa peke yangu. Na kwa bahati nzuri kulikuwa na naibu waziri mwingine mmoja mwanamke peke yake. Kwa hiyo tukawa tuko wawili tu kule juu. Kwa nikafanya hiyo kazi, ajira nani, appointment yangu ya kwanza nikawa waziri wa kazi, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto, na nikaifanya kwa miaka 5. Nikarudi tena mwaka 2005 kwa viti maalumu hivyo hivyo nikaingia. Nilivyorudi kwenye baraza nikawa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji. Kafanya kwa miaka 5. Baada ya miaka ile 5 nikajikuta sasa nimekuwa nadhani naweza kupambana jimboni. Kwa hiyo nikaenda jimboni. Nilipoenda jimboni nilijua siasa maana yake nini. Kule ndiko walinipevusha. Haya yanayosemwa sasa hivi kwa mimi ni pwani, nakotoka huko ndio baharini. Na kwa bahati kwenye jimbo lile hakukuwahi mwanamke hata mmoja kuthubutu kuomba. Mimi nilikuwa wa kwanza. Na kumbukeni ni jimbo la vijijini kwetu Makunduchi huko ndio unajipeleka wa kwanza sasa huko. Wakati huo umetoka kwenye taasisi za kimataifa, taasisi za hizo zisizo za kiserikali. Mambo haya mnaniona nayo sasa hivi, mishungi na mitandio hakuna. Ukiweka mtandio ni begani, twende kazini. Sasa kupokelewa kwenye jamii kwenye hali hiyo ilikuwa kazi kweli kweli. Lakini nilikaa kitako nikasoma ile situation, nikakaa na wanawake, nikawaelimisha wanawake, nikawaambia yote mnayoyasikia yanasemwa huko kuhusu mimi sio yangu peke yangu, ni yetu. Kwa na nyinyi msiponiunga mkono, ina maana mnakubali yale na mnakubali kwamba yale yanayosema kweli yetu wanawake. Kama hamkubali, niungeni mkono. Kwa hiyo nikazunguka jimbo lote nikapata kuungwa mkono na wanawake wengi sana. Unajua wanawake wana convincing power, wakashawishi na wanaume, nikapita kuwa mbunge wa jimbo. Na ndio nikaja kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bungeni. Na kazi yangu ya kwanza nikawa waziri kwenye ofisi ya makamu wa rais. Kafanya hiyo kazi miaka 5. Upekee mwingine huo kwamba kila wizara anayokaa nakaa miaka 5. Sibadilishwi wala nini, nabaki hapo miaka 5. Kwa nikakaa miaka 5, tukaenda sasa 2010 kuingia kwenye uchaguzi mwingine, na ndipo chama na mgombea wakati ule wakanipendekeza kuwa mgombea mwenza. Kwa hiyo safari ikawa inaendelea hivyo. Lakini kabla kwenda kwenye uchaguzi, kama mnakumbuka mwaka 2014 tulikuwa na bunge la katiba ambalo na lenyewe kwa mimi ilikuwa tanuri la kunipika pia. Sababu wakati napewa ule unaibu spika wa bunge, sijui wala bunge linaendeshwaje, sijui wala nitafanya nini. Na kama mlivyoona bunge lile lilikuwa na watu wasemaji kweli kweli. Kwa lile bunge nalo lilinipika, likanipa uwezo na nguvu ya kufahamu mambo na kushughulika na hayo mambo. Kwa hiyo tulipokwenda nikaa mgombea mwenza, haikunitisha kwa sababu nilijua kuna mtu juu yangu. Kwa hiyo hata tulipomaliza kampeni nikawa makamu wa rais, sikuwa na hofu kubwa, sababu nilijua kuna mtu juu yangu na mimi nitakuwa labda mshauri, fanya, nenda, hivyo kuna mtu juu yangu. Kwa hiyo haikunitisha sana. Lakini nilipokabidhiwa nchi pale, nisiwe muongo, kijoto nilikipata kidogo.
Mheshimiwa Rais, kabla hatujaenda huko, hatujaenda sana huko mbele, nikurudishe nyuma pale kwenye kugombea ubunge.
Kumbukumbu zinaonyesha kwamba ulishinda kwa 80%. Sasa unapozungumza na wanasiasa wengine wanawake kwenda majimboni, ni nini ungekuwa ushauri wako kwao?
Mimi nadhani wanawake wanapokwenda majimboni ni kujua lengo lao la kwenda kwenye jimbo. Lakini mbali na lengo, mbinu ya kuingia na kuweza kuvuka vizuri kwenye jimbo. Na wote tunajua hapa kwamba hamasa ya vyama vya siasa iko kwa wanawake, ndio wenye hamasa ya vyama vya siasa. Kwa hiyo mbinu ya kwanza ni kwenda kukaa chini na wanawake, wawaeleweshe vizuri. Na wanapokwenda, kawaida tunapokwenda wanawake majimboni, kuna maneno mengi tu ya kashfa, huyo sie, huyo katoka wapi, huyo hivi. Ni kuwaelewesha wanawake wenzao kwamba haya yanayosemwa si yangu, ni yetu, na nyinyi pia ni wanawake na mimi ni mwanamke. Lakini pia uwaeleze lengo lako la kwenda kwenye lile jimbo. Sio tu kwamba nimekuja nataka kuwa mbunge. Unataka kuwa mbunge kwa ajili gani? Kufanya nini? Kwa hiyo ukielewana vizuri na wanawake ambao wako kule chini, wanajitoa, wanakuunga mkono, na wanaume wakiona wanawake wamesimama kwa nguvu moja, na wenyewe wanakuwa na nguvu ya kuingia pia.
Asante sana. Sasa kabla hujaturudisha kwenye joto ulilolipata kwenye urais, tuambie unapokuwa na ndoto wakati unakuwa katika safari ya kazi na kisiasa, uliwahi hata siku moja kufikiria kama mwanasiasa kwamba unaweza kuja kuwa kwenye nafasi ya makamu wa rais na pengine baadaye sasa kuwa rais?
Pakubwa nilipokuwa napaotea nadhani ni ubunge au ujumbe wa baraza la wawakilishi, ndio nilikuwa naota hapo. Kwa hata siku nimetangazwa kuwa waziri, kwa sasa ni nani? Ni mimi? Naweza kuwa waziri kweli? Kwa hiyo sikuwa na ndoto hata ya waziri. Sikwambia makamu wa rais na urais. Mengine nadhani ni kudra tu ya Mungu. Mungu anavyoyapanga na anavyokunyoshea safari. Lakini mimi sijawahi kuwaza kuwa makamu wa rais au rais, sijawahi. Nadhani nililoliingia kwa makusudi ni kuwa mbunge nikasemee watu. Mengine yaliyotokea yalitokea labda kwa kuona labda naweza au hivyo.
Na kama ulivyosema, ukiwa kwenye siasa ni jambo moja, lakini sasa ukishapatiwa kile kijiti ndio joto. Hebu tugusie kidogo joto ulilipata upande gani zaidi?
No, joto nililolipata ni kwamba sasa mimi ndo nakuwa mkuu wa nchi, lakini pia amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi wa Tanzania. Sasa hiyo kazi ni kazi pevu sana, na kama mnavyojua wakati ule marehemu rais wetu anaondoka, kulikuwa tumeanza miradi mikubwa sana, miradi mikubwa sana, mabwawa, reli, madaraja, Kigongo Busisi na mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo kichwa kilinizunguka na kwenda, nitafanya vipi? Nitapata wapi pesa ya kufanya yote haya? Lakini pia ile mapokezi ya uraisi kwa mara ya kwanza, rais mwanamke, unafanya nini mpaka watu waridhike kwamba kweli unaweza, kweli umefanya, kweli wakukubali, kweli unaweza. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ilikuwa inaumiza kichwa. Lakini kama mnakumbuka, wakati naingia, dunia nzima iko kwenye janga la COVID. Watu wanakufa, na wewe ndio umeingia mpya, huna malengo, kwa sababu ukiomba angalau nasema mimi naomba urais, lakini malengo yangu ni 1 2 3 4 5. Mimi ukiacha malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, sikuwa na malengo yangu binafsi. Lakini nchi unaikuta iko kwenye janga la COVID, uchumi unashuka, mamiradi mikubwa yanakutizama. Yaani ilikuwa tanuri la moto kwa kweli. Lakini nikasema kama nilishika kitabu nachokiamini na nikaapa kwamba naapa kuilinda nchi hii Na kufanya kazi ambayo leo natwikwa na wananchi wa Tanzania. Nikasema Mungu atanionesha njia. Kwa hiyo nikajikabidhi kwa Mungu, lakini pia nikatumia ujuzi niliokuwa nao. Kama navyosema, nilishawahi kufanya kazi shirika la kimataifa WFP. Kule ukiwa meneja wa mradi utajua mbinu za gani upate pesa, utajua mbinu gani upite wapi, ukaongee na nani, ufanye nini. Lakini nikatumia tu uzoefu ambao nasema nadhani nikipita hapa nitaweza, nikipita hapa nitaweza, nikipita hapa nitaweza. Kwa hiyo nikatumia hizo mbinu za medani, wanasema sio? Mbinu za medani nikazitumia na namshukuru Mungu nimeweza. Nadhani nimeweza eti.
Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaelekea kumaliza.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 06 59 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.